Usinipite. Yesu, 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 unisikie. Unapozuru wengine, Baba usinipite. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu sababu wewe ni mwema. Tunakushukuru kwa sababu siku hii wewe ndio umetupa. Kwa hivi Bwana, tunapojiandaa kusikia neno lako, tunaomba unene pamoja na mioyo yetu. Tunafurahi kwa sababu tumeburudika nyumbani mwako, na pia Bwana tumefikia sasa kipindi cha kula neno lako. Tunaomba Bwana utulishe kama vile ulivyokuwa umeandaa kwa ajili yetu. Tunajiacha chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu wako. Naomba haya ni katika jina la Yesu Kristo, amina. Na wasi tukae. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo lina kichwa "Omba Mungu anasikia kuomba kwetu." Haleluya. Omba Mungu anasikia nini? Kuomba kwetu. Ndio maana mlisikia kwenye somo la kwanza ambalo tulisikia kutoka kitabu Maandiko Matakatifu, barua kwa Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 ndio ulisema ombeni pasipo kukoma. Haleluya. Na pia injili ambayo iliwekwa kwa ajili yetu tupate kusikia neno la Mungu, na yenyewe ilinena kitu kama hicho, ikaendelea kutuambia kwamba lazima tufanye nini? Tumuombe Mungu. Sasa mafundisho yetu ya leo, mahubiri yetu yamejengwa juu ya kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 1 mstari wa 12 hadi ule mstari wa 17. Samueli sura ya 1 mstari wa 12 hadi mstari wa 17, nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywa chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimsania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, asha, Bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimeimimina roho yangu mbele za Bwana. Usimzanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyemwomba. Narejea, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyemwomba. Na Mungu wa Israeli akujalie nini? Haja yako uliyemwomba. Pigia Yesu makofi. Katika somo letu la leo linalo kichwa "Omba Mungu anasikia kuomba kwetu", nataka kwa muda mfupi, sababu tuna mambo mengi, uweze kufahamu kwamba katika somo hili tunasoma habari za tukio la wanawake wawili ambao wanaitwa, kuna mmoja anaitwa Penina na mwingine anaitwa Hana, na mume wao alikuwa anaitwa Elkana na alikuwa na wake wawili, na maana kwamba Penina pamoja na huyo ambaye anaitwa Hana walikuwa ni wake wenza. Haleluya! Na jinsi mnavyofahamu hizi habari za wake wenza ni hatari moja, mimi nasema hatari moja na nusu. Haleluya! Na huyo mzee wangu ni anazoea kusema ilikuwa ni nini? Ni balaa. Haleluya! Yaani kuwa na wake wawili, wake wenza ni nini? Ni balaa kubwa. Sasa kushangaza, mmojawapo hao wanawake hao wake wenza alikuwa afanye nini? Azai. Sasa hapo ndio balaa kubwa. Uwe mke mwenza, kwanza ni watu wanabishana kwa vitu vidogo vidogo.
Sasa ikiwa hauzai, changamoto, balaa mkubwa. Haleluya. Alafu ilipotokea hali hii, Ana huyo alikuwa amefungwa tumbo, yaani alikuwa tasa, wakati Penina alikuwa na watoto wa kiume, ana watoto wa kike. Hapo ndipo mambo yaliendelea kuwa magumu kwa huyu anayeitwa Penina. Na katika familia hii kulikuwa na shida kama tunavyoona, shida ya kwamba mmoja alikuwa tasa na mwingine alikuwa anazaa. Tumbo lake limefanya nini? Limefungwa. Kwa hivyo huyu ambaye ni Penina alikuwa anamwambia wewe sasa, yaani anamtapanya, kumnyanyapaa. Bwana Yesu asifiwe. Anamnyanyapaa, anamsema vibaya kama vile mnavyofahamu. Yaani mtu akiwa hazai alafu ni mke mwenza wako, unamwambia kile chochote unachokitaka. Unaweza kumwambia wewe kwanza uko humu unakula vyakula vya mume wetu kwa nini? Kwa bure, hakuna anachofanya. Hata useme mimi leo mume huyu atakuja kulala kwangu, anasema hata aende kulala kwako, hakuna chochote ambacho utakachotoka huko kama matunda. Wacha kutusumbua, unatusumbua kwa bure, hakuna chochote unachofanya. Hata ukitoka hapo unaenda kwa mawifi, na wenyewe wanaanza kuambia ndugu yetu unaendelea kula vyakula vyake bure, unamsumbua kwa nini? Kwa bure, sababu ufanya nini? Hauzai. Unaweza kusema pengine niende kwa nani? Niende kwa mama mkwe atanisaidia. Na mwenyewe anakuambia mimi nilikuwa nasubiria nipate nani? Mjukuu. Sasa wewe umefanya nini? Umeaibisha familia yetu. Inakuwa kipindi cha nini? Cha majonzi. Haleluya. Na ndicho ambacho Penina alifanya nini? Alipitia. Ila kile ambacho alijua kwamba pamoja na kwamba anapitia hali kama hii na kipindi kama hiki, najua lazima nikimwomba Mungu atafanya nini? Atanitendea na mimi. Haleluya. Kwa maana somo letu nasema omba Mungu anasikia kuomba kwetu. Haleluya. Unajua mtu wakati una imani, hata unapitia changamoto za namna gani, hata unaona shida za namna gani, unaenda kwa imani kwamba najua leo sijafanikiwa, najua leo sijapata, nimehangaika leo ndiyo, lakini najua kesho itafika na mimi Mungu atafanya nini? Atanitimizia. Haleluya. Ndio maana kuna historia moja ya yule ambaye ni tembo pamoja na mbwa. Walikutana sehemu fulani. Alafu walipokutana sehemu fulani wakaanza kubishana. Mbwa anaanza kumchekea tembo, anasema wewe kwa kweli ni maskini sana, unateseka. Wewe uko bure tu kabisa ninavyokuona. Mimi kila mwaka ninafanya nini? Ninazaa. Lakini wewe mwaka huu nimeona una mimba lakini hujafanya nini? Hujazaa. Naona mwaka mwingine pia hujafanya nini? Hujazaa. Miaka mitatu hajafanya nini? Hajazaa. Akaendelea kumcheka. Anasema wewe ni bure tu kweli. Unasikia jibu aliyoleta tembo, na ni jibu ya ujasiri. Akasema mimi unayeona hapa ndiyo sijazaa, nakubali, napata aibu mbele yako leo, lakini mimi ninavyoona hapa, acha wewe uzae kila mwaka, uzae 2, 3, 4, 5, ila mimi baada ya miaka mitatu nikija kuzaa, mpaka mbingu zitajua, mpaka ulimwengu utajua, mpaka historia itaenda sehemu yote kwamba tembo amefanya nini? Amezaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sisi kwa kwetu ndio tukiona hii kima sasa, sijui mnahitaji, tunaita kwa Kiingereza rainbow. Rainbow. Okay, upinde. Sisi tukiona upinde tunasema tembo amefanya nini? Amezaa. Ndio maana tembo huyo alisema mimi nikizaa hata mbingu zinafanya nini? Zinatangaza kwamba tembo amefanya nini? Amezaa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndicho ambacho huyo Hana alikuwa nacho, anasema kwa kweli mimi sijazaa. Penina, unicheke ndiyo, unicheke kwamba mimi sijazaa, nakubali watoto wako wale una wa kike, una wa kiume, lakini mimi nitakuja kuzaa, pengine nitazaa mmoja ambaye historia yake itaenda sehemu pote, hata Biblia itaandikwa kitabu kwa ajili yake, kwa sababu Hana alipozaa alizaa mtoto anayeitwa nani? Anaitwa Samueli. Sijui umeshasoma wapi kwenye Biblia kwamba huyu ndiye alikuwa mtoto wa nani? Wa Penina. Bwana Yesu asifiwe.
Na maana kwamba unapomwomba Mungu leo unaweza kosa kujibiwa, unaweza kosa kutendewa leo, unaendelea kuhangaika. Watu wengine wanafanya biashara wanafanikiwa, wengine wanazaa kama kawaida, anakuwa na watoto 5, 6, 10, ila hakuna hata mmoja ambaye anabadilisha historia. Lakini wewe ukija kuzaa utasikia mtu anaanza kumuita huyo ndio Mama Samia. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Mungu anapotenda ni tofauti na baraka ambazo binadamu wanafanya nini? Wanaleta. Haizuri itachukua kipindi gani? Kumbuka watu wote waliokuwa tasa kwenye Biblia, wote waliozaa watu maarufu, Biblia inasema kwamba alianza kuwa tasa kabla afanye nini? Azae. Haleluya. Ukisikia historia za Ibrahimu na Sara ili waweze kumzaa Isaka, Biblia inasema kwamba Sara alikuwa nani? Alikuwa tasa. Miaka 99 ndio alikuja kupata mtoto wake. Huyo aliyemzaa Yohana Mbatizaji ambaye anaitwa Elisabeti pamoja na mume wake aliyekuwa anaitwa Zakaria. Na wenyewe kuja kupata huyu ambaye alikuja kuandaa mazingira kwa ajili ya Yesu Kristo, ilibidi usikie kwamba alikuwa nani? Alikuwa tasa. Haleluya. Watu wote maarufu ambao wamezaliwa kwenye Biblia, wazazi wao walianza kuwa tasa. Ndio unasikia sasa mtu amefanya nini? Amezaa baadaye. Haleluya. Kwa hivi Ana alipitia kipindi kigumu kama hiki. Lakini Biblia inaposema ni kwamba Ana wakati ameona mimi sijazaa, nimepitia kipindi cha utasa. Biblia iseme kwamba alipoona kwamba ni tasa, akaenda kumuona nani? Mama mkwe wake. Haleluya. Biblia iseme kwamba Ana alipoona kwamba ni tasa, akaanza kulia. Unajua watu wengine akiwa kwenye ndoa alafu ameanza kuona changamoto huko, hata ni changamoto ndogo ndogo, unasikia mtu anaanza kurudi kwa mama yake. Oh, mama, mimi nimeshindwa huu nyumba, nataka nifanye nini? Nataka nitoke ndani, mimi amefanya nini? Amenichosha. Haleluya. Hayo hayakusikilikana kwa Ana, aliendelea kudumu katika ndoa yake, ila hakusema niende kwa mawifi, pengine hao watafanya nini? Watanisaidia. Kwanza kuliko kusaidia, watakuongezea nini? Msongo wa mawazo. Haleluya. Hakusema pengine niende nimuone baba Mungu atanisaidia. Hakusema pengine niende kumuona mtu yeyote, lakini alikumbuka kuna yule anayesema ombeni nanyi mtafanya nini? Mtapewa. Haleluya. Akasema huyu ndiye nitafanya nini? Nitaenda kumulilia. Haleluya. Binadamu unapowaeleza shida zako watakuchosha, lakini kuna yule ambaye hawezi kutuchosha, ambaye anasema njoni kwangu nyote mnaosumbuka na mizigo mizito, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Ndio maana mwimbaji akaimba kwamba huyu ni rafiki wa kweli ambaye ukimweleza shida zako wala hata kutangaza, ambaye ukimweleza shida zako wala hata uweza kusema kukubishana na wewe ama kusema umenichosha. Yeye yuko tayari kukujibu kwa kila chochote unachokuja nacho kama hitaji yako mbele yake. Ndio maana mwimbaji akaimba, hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee, hapana Mwokozi kama Yesu, Yesu yu pekee, yu pekee. Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu leo ulimwenguni, kuliko kumuona Yesu ambaye ni rafiki yao, kuliko kusema au Bwana nisaidie, wameweka imani yao ndani ya watu. Ndio maana leo wengine wamekuwa na manabii, wengine wamekuwa sijui na dadi, akitaka Na shida yoyote, sijui ameona tu, sijui ni panya imepita nyumbani, unakuja kesho asubuhi, dadi naomba uniombee, niliona panya nyumbani. Akitaka kwenda chooni, oh dadi naenda chooni niombee. Oh, akitaka sijui kufanya nini, sijui anataka kusafiri kwenda hata mjini, anakuja dadi ufanye nini, niombee. Sijui nyumbani kumekuwa tu kitu kidogo, sijui ni kapepo kamoja kamemshika mtoto, kuliko yeye mwenyewe aombe na Mungu amsikie. Oh dadi, mtoto wangu amepagawa na mapepo. Kashida kadogo tu mtu anaumwa, oh dadi. Yani utasema dadi mara ngapi? Ijapokuwa kuna Mungu anasema njoni kwangu nanyi mtafanya nini? Mtapumzishwa. Haleluya. Ni Mungu ndiye tunahitaji kufanya nini? Kutia tumaini. Tuache hali za oh nabii fulani lazima uende umuombe, ukitaka kwenda chooni, oh dadi naenda chooni uniombee. Kwani utahangaika mpaka lini? Haleluya. Ana hakusema mimi nitahangaika, lakini kwenye mstari wa 11 hapa wa Samueli sura ya kwanza alisema nini Ana? Akasema hivi, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mme, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote maisha yake, wala wembe hautamfikiria kichwani kamwe. Haleluya. Tunasema Ana alienda mbele za Mungu akalia, akasema Mungu nisaidie. Ana alikuwa naomba mbele za Mungu kwa kusikitika. Biblia inasema Ana alidumu kuomba mbele za nani? Mbele za Bwana. Haleluya. Lazima udumu kuomba mbele za Bwana na sio mbele za watu, lakini mbele za nani? Mbele za Bwana. Na kwa kihaya ndipo unakutana anasema kunini? Kutekanasha. Bwana Yesu asifiwe. Tunajua maana ya kutekanasha. Yaani unagendera na kushaba, unashaba, unashaba, unashaba asubuhi, jioni, unafanya nini? Unashaba, unaatikana mbele ya Mungu, unatekanasha mbele za Mungu. Haleluya. Unakuja unasema bojo ni shaba mwana Katonda, bojo ni shaba mugore Katonda, bojo ni shaba ebyokulya Katonda, bojo ni shaba emirimo, bojo ni shaba ebyona byona ebyo. Atafanya nini? Atakujibu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unateka na mbele ya Mungu, unamgambira hiyo byona byona, naye anafanya nini? Atakusikia. Haleluya.
Amina.
Ndicho ambacho Ana alipoendelea kusema. Najua angekuwa mwana angekuwa bojo Katonda, bojo ni shabo mwana, Penina amenizuru vya kutosha, please naomba ufanye nini? Nisaidie. Na Biblia inasema alipoendelea kuomba. Unajua wakati tatizo limekuwa gumu, kuna muda mtu anaomba ndio unatoa sauti, lakini ukiwa na shida mkubwa unaweza kufika hata huko kanisani, umekuja kuomba ukapoteza sauti, unashindwa kuanza kuomba. Ndio maana hapa Biblia inasema kwamba alianza kuomba anashindwa, yaani midomo tu ndio wanakuwa naona hivi. Yaani mtu analia alafu yaani unakutana kwamba yuko analia lakini hakuna jinsi ya kufanya nini, ya kunena hata, kwa sababu uchungu ni nini, ni mkubwa moyoni mwake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ni tasa angekuwa hapa angewaeleza vizuri ugumu wa kukosa nani, mtoto. Na somo ambalo tulikuwa nasoma wiki hii kwenye jumuiya lilitufundisha kwamba hata wanaume wanaweza kufanya nini? Wanaweza kusababisha utasa. Najua inatokea kwamba watu akiwa ni mke ndiye azai, watu wanamsema kwenye jamii, kwenye familia, kwenye sijui nyumba yake, na mume wake na mwenyewe anaweza hata kumcheka, japo kwa hata mwenyewe pengine ndiye anasababisha wakose nani? Mtoto. Lakini sababu utamaduni na culture zetu zimeshatuambia kwamba mwanamke ndiye anakuwa nani? Tasa. Kwa hivyo huyu aliendelea kuteseka, maumivu haya, aliendelea kulia mbele za Mungu. Najua pengine angekuwa kwa siku hizi, angeimba kama wanakwaya Sayuni wamekuwa naimba hapa. Sikia kuimba kwetu, sikia kuomba kwetu, nimelia muda mrefu, nimeteseka muda mrefu. Oh, sikia kuomba kwetu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alikuwa anaimba. Unajua watu wanaimba vizuri kwa kweli, kama vile Taka Gana amesema. Na mimi ningekuwa na muda, ni sababu sina muda, ningekuwa naimba pamoja nao, lakini napoyaona leo Jumapili niko Kibusha, kesho kutwa Rwazi, kesho kutwa kanisa kuu, sijui tena kesho kutwa Ibura, siku nyingine nasema sasa nitaimba siku gani hata niende kwenye mazoezi. Lakini na mimi ningekuwa naruka ruka, ninalia muda mrefu. Hapo nakutana raha. Nakwambia mtu aliye kwenye kwaya kama hii, hata ana tatizo alijajibiwa, lakini wakati anaendelea kuburudika, anarukaruka hivyo, hata hajajibiwa utakutana anaendelea kuburudika, ijapokuwa na shida aliyopata gani lukubwa sana. Haleluya!
Ndiyo, ndiyo shemasi.
Lakini akisubiri Mungu amtimizie, anaendelea nimelia muda mrefu.
Muda mrefu.
Na kwa nini anaendelea kuimba hivyo hivyo? Siku zake za kujibiwa zinakaribia. Hautamuona anapata pressure, hata akose mke hatapata pressure, hata akose chakula hatapata pressure, hata akose sijui kazi hatapata pressure, sababu anajua Mungu muda wangu utakapofika na mimi atafanya nini? Atanitimizia. Haleluya.
Amina.
Ndio maana Biblia inasema ikawa alipodumu kuomba huyo Hana, kama Wathesalonike sura ya 5:17 inavyosema, ombeni pasipo kukoma. Ana aliendelea kuomba kutekana shakizi, nimewaambia. Akagenderera kushaba tata Katonda niho mwana bojo bojo Katonda niho mwana. Ana alijua huyu Mungu atanisaidia, atanitendea. Ana akaendelea kuomba hata kama Eli alitaka kumzuru achi kuomba. Eli alitaka kumkatiza tamaa, lakini huyo akusema mimi nakata tamaa. Alikuwa anaenda kuomba Silo. Ukiendelea kusoma Samueli wa kwanza yote utaelewa. Ana aliendelea kuomba Silo. Huyu alimkatiza tamaa, anamwambia mbona umekuja ni kama umelewa, umekunywa divai? Akasema mimi sijawahi kunywa divai, ila nina uchungu moyoni mwangu, ndio unafanya niwe hivi. Haleluya. Unajua unaweza kuja hapa unaomba, unasema mchungaji niombee, mchungaji Dishon. Nakuja kwa mimi shemasi mamlaka niombee, kuliko sisi kukuombea tunakukatiza tamaa. Haleluya. Ama unakuja kwa mwinjilisti anafanya nini? Anakukatiza tamaa, sababu na sisi ni nini? Ni binadamu. Haleluya. Lazima tuna udhaifu wetu. Ila Ana hakusema sababu Eli ameniambia mimi kwamba nimelewa, ijapokuwa nimekuja kuomba, sitaendelea kuja hapa Silo. Haleluya. Ana aliendelea kuja wapi? Silo.
Silo.
Sababu alijua huyu anaweza kunikatiza tamaa, ila Mungu hawezi kufanya nini? Kukata tamaa mbele yangu. Haleluya.
Amina.
Lazima atakutimizia. Unajua kuna wengine hapa ukiona pengine sisi hatujakuombea ukafanikiwa, unaona mtu anaweza kutoa maamuzi, mimi leo nitaanza kumbe kwenda kusali kwa dadi fulani. Nitaenda kusali kwenye mabasi ambayo mnayonaga anapita hapa asubuhi, sijui ameandikwa International Ministry, sijui King nani, sitaki kutaja majina ya watu sababu sio vizuri. Lakini mtu ameenda huko sababu anaona jibu lake halijafanya nini? Hajajibiwa. Haleluya. Ana alifanya miaka 25 anaendelea kuenda Silo wakati hajapata mtoto. Penina anaendelea kumcheka lakini hakuchoka kufanya nini? Kuomba. Haleluya. Kuna watu ambao ni mashujaa kwenye Biblia walijua kuomba. Mtu mwingine anaitwa Musa alikuwa anaenda kwenye mlima Sinai. Kuna mwingine anaitwa Eli alikuwa anaenda kwenye mlima Karmeli, na huko ndipo moto wa Bwana ulishuka. Lakini na Yesu alikuwa anaenda kwenye mlima wa Mizeituni. Lakini Ana hakusema sababu Eli alifanikiwa alipoenda Karmeli na mimi nitaenda Karmeli. Hakusema sababu huyo ambaye ni Musa alifanikiwa kwenye mlima wa Sinai na mimi nitaenda Sinai. Aliendelea kuomba Silo, na Biblia inasema wakati alipoendelea kuomba kwenye mstari huo wa 20, Biblia inasema hivi, muniache nisome, inasema ikawa wakati alipowaidia Hana akachukua mimba na kuzaa mwanamume, akamwita jina lake Samueli, akisema kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Pigia Yesu makofi. Mboko aligenderera kushaba, aligenderera kutekanasha, Mungu akafanya nini? Akamjibu, akamuulira. Haleluya. Akasema na kuho mwana tena, huyu mtoto atakuwa nabii, mtu mkubwa ambaye jina lake litasikika ulimwenguni pote. Hata tutaandika kwenye Biblia kwa sababu ya nini? Ya yale atakayoyafanya, mataifa yote ya Israeli, mataifa yote ya bara zote za ulimwengu zipate kujua kwamba kuna mtoto aliyezaliwa kupitia huyu aliyekuwa tasa, ambaye Mungu alifuta machozi na ukubwa wa Mungu umeonekana kupitia mtu huyu. Haleluya. Kwa hivyo tuendelee kuomba Mungu.
Nikimaliza, tuendelee kuomba Mungu, tusikate tamaa. Unahitaji ya kitu chochote ambacho umeendelea kuomba Mungu, sijui umehitaji upate kazi, umehitaji upate ajira, umehitaji mifugo yako ibarikiwe, umehitaji biashara vyako vibarikiwe, na wengine pengine ni tasa kama Ana, umekosa majibu. Wengine tumehitaji safari tumezikosa, wengine ni wanachuo tumekosa hata ada ya chuo, ada ya shule, tumekuwa na hali mbalimbali. Wengine wanaumwa, ni wagonjwa, wamekosa wafanye nini. Akiamka leo anasikia mguu unauma, baadaye unasikia UTI, kesho tena unasikia pressure imemshika, kesho kutwa sijui sukari, kesho kutwa sijui kichwa. Yaani hali tumeendelea kupitia hali ngumu, lakini Biblia imeendelea kutuambia njooni kwangu nyote msumbukao na mizigo mizito, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Haleluya. Biblia inasema kuna watu ambao walijua kuomba. Ni kama kuna watu ambao walikuwa wanaitwa Paulo na Sila. Biblia inasema waliendelea kuomba, walikuwa wamefungwa kwenye gereza. Kadiri walipoendelea kuomba Mungu, Biblia inasema kwamba kamba zilizokuwa zinawafunga zikaanza kufanya nini? Kulegea. Haleluya. Na maana kadiri unaendelea kuja kuomba hapa, tuna fellowship, tuna ibada za jumuiya, tuna ibada za Jumapili. Unapokuja kuendelea kuomba, kadiri unaendelea kuomba, unatekanasha na mambo yako yanaendelea kufanya nini? Kufunguka. Haleluya. Unakuja leo ulikuwa unahitaji mgore, Mungu anafanya nini? Anakupa. Unaendelea kuomba, anasema Bwana, sasa nimefikia kipindi cha kuhitaji mtoto, na mwenyewe anafanya nini? Anakupa. Bwana, nahitaji ajira, anafanya nini? Anakupa. Bwana, nahitaji kupona magonjwa, na yenyewe anafanya nini? Anakutimizia. Haleluya. Sababu kuna pia mwingine ni kipofu Bartimayo, alijua Bwana huyu anaweza kunitendea. Aliposikia kwamba Yesu anapita, akaanza kuita, Bwana Yesu nisaidie, nionee huruma. Na Yesu akafanya nini? Akamgusa macho yake, akapata kufanya nini? Kupona. Haleluya. Kwa hivyo uko hapa unaumwa, endelea kufanya nini? Kuomba pasipo kukoma. Haleluya. Endelea kutekanasha mbele za Mungu, please Baba nisaidie nipate kupona. Biblia inasema wale wagonjwa wote walioleta kwa Yesu na haja zao zote ziliweza kujibiwa. Hata Luka sura 1 mstari wa 39 inasema hakuna kinachomshinda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna chochote kinachoshinda Mungu. Una shida ambayo ni ngumu sana, lazima atafanya nini? Atakutimizia. Na Mathayo sura ya 21 mstari wa 22 imesema, na yoyote mtakayoyaomba katika sala mtapokea. Haleluya. Nasema mangapi mtakayoomba katika sala mtapokea? Mangapi? Yote mtakayoyaomba lazima mtafanya nini? Mtapokea. Ndio maana endelea kuomba, ambia Mungu nitimizie, ninahitaji 1, 2, 3, ninahitaji mtoto, ninahitaji kubarikiwa, ninahitaji mafanikio. Wanakwaya tunahitaji Mungu afanikishe uzinduzi wetu, tunahitaji sijui tufanikiwe, tupande kibiashara, wengine tuendeleshe na vyuo, wengine sijui tupate baraka za aina gani katika biashara vyetu, katika milimo yetu. Tuendelee kuomba, na wakati utakapoendelea kuomba na Mungu anapoendelea kutimiza, watu wataanza kuulizana, mbona huyu tulimuona hapa anakuja kwa mguu kanisani, leo ameanza kuja na gari, imekuwaje? Watu wataanza kujiuliza, huyu tulimuona miaka 10 hajapata mtoto, sasa hivi amepata mtoto, imekuwaje? Mbona huyu tulimuona anaendelea kuja hapa, alikuwa ni mwanafunzi hapo sijui kwenye chuo cha VETA, leo mtu nasikia ni mwinjilisti na Mungu amembariki na gari, anaanza kuhubiri injili mahali pote, imekuwaje? Huyu tulimuona anakuja hapa anateseka, hana chochote, leo humu amefanikiwa, imekuwaje? Na wewe hapo ndipo utaanza kuimba, mengine sijui ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Yesu, Yesu, ninarudi tena Bwana na kushukuru, mengine sijui ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio iliyofika kwa Ana. Kusoma mstari wa 24 wa Samueli wa kwanza sura ya kwanza inasema, naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, ee Bwana wangu, Kama iishivyo roho yako Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Pigia Yesu makofi. Lazima maombi yanalipa. Maombi ni silaha. Ukiendelea kuomba, Mungu anafanya nini? Anatenda. Itafika kipindi ambacho machozi ambao ulikuwa unalia majonzi hayo ikageuka nini? Furaha. Ikageuka shukurani. Kama unavyosikia hapa kwamba familia Kabarimu wanakuja kumshukuru Mungu, amesaidia mama yao kwa miaka 75, ameendelea kumlinda. Wamekuja kufanya nini? Kushukuru. Na wewe Mungu atakapokutimizia kwa ombi lako, lazima uje urudi tena kama mwimbaji alivyoimba, nimerudi tena Yesu na kushukuru, mengine sijui ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Lazima hicho kipindi kifike kwenye maisha yako. Haleluya. Hali ya kulia ifanye nini? Ikome. Mungu ajibu mahitaji yako. Mungu abariki neno lake. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa wema wako, tunashukuru kwa sababu endelea kunena pamoja na mioyo yetu. Acha tukutumainie, tusiweke imani yetu ndani ya binadamu. Haizuru tutaendelea kusubiri kipindi gani, miaka ngapi, wakati tunasubiri majibu yetu, lakini tuna imani kwamba Bwana utatutimizia haja ya mioyo yetu, sababu unasema njoni mnaosumbuka na mizigo mizito nitawapumzisha. Unasema Bwana, chochote mnachokihitaji katika sala mtakipokea. Umeendelea kusema ombeni nanyi mtapewa. Bwana Yesu, tunakuhitaji kila mtu yeyote kwa hitaji lake. Analifahamu na wewe unalifahamu kuliko yeye. Tunaomba mjibu. Naomba katika jina la Yesu Kristo. Amen.